Vikipikwa vikapikika, sina budi kuweza kuwapakulia, na karibu niweze kuwapakulia makala kuhusiana na waigizaji wanaoigiza kwenye telenovela ya Ayana pamoja na makabila yao na sehemu ambako wameweza kuzaliwa. Ni habari tu ambazo nimeweza kukuandalia vyema na kabisa, na kwa hivyo nakuomba tuweze kuhakikisha kwamba una subscribe kwenye account hii ili ndiposa napodondosha kazi sawia na hizi, basi bila shaka unaweza kuwa wa kwanza kupata habari zenyewe. Na kwa hivyo naanza na mwigizaji huyu ambaye anafahamika kama Dr. Tyron pale kwenye kipindi, na jina lake halisi ama jina lake kamili anafahamika kama Dennis Musyoka. Na Dennis Musyoka ameweza kuzaliwa katika eneo la Ukambani, na kwa hivyo kabila lake yeye ni Mkamba, na pia tunaona kwamba ameweza kuigiza kwenye telenovela kadha wa kadha, ikiwemo telenovela ambayo ilifanya vyema sana, nazungumzia telenovela ya Maria. Na pia tuna huyu mhusika mwingine ambaye anafahamika kama Sabina. Sabina tunamuona pale kwenye kipindi anafanya kazi nzuri sana, na jina lake halisi anafahamika kama Alice Mbeyu. Na kwa hivyo Alice Mbeyu ameweza kuzaliwa eneo la Pwani kule na ameweza kulelewa kule, na kabila lake yeye ni Mijikenda. Alafu kisha tunaweza tukuvuta pumzi na kupanda mpaka kwa mhusika huyu ambaye anafahamika kama Asha. Na Asha anazidi kugonga sana vichwa vya habari pale kwenye kipindi. Kuna wale watu ambao tayari wameweza kufurahia kazi yake na wengine wanasema kwamba anaweza kuharibu kipindi, lakini hayo ni maoni tu ya watu. Lakini mimi hapa siku ya leo niko hapa kuweza kuwapa tu kule ambako wamezaliwa na makabila yao. Kwa hivyo Asha anafahamika jina lake halisi kama Brenda Wairimu na ameweza kuzaliwa eneo la kati, nazungumzia Central Province kule, na kwa hivyo kabila lake yeye ni Mkikuyu. Alafu pia tunaweza kuvuka boda hadi kwake Celestine ambaye anafahamika kama Perpetual Wangari ambaye ni ndilo jina lake halisi, na tunaona kwamba pia ameweza kuzaliwa tu eneo la kati kule Central, na kwa hivyo pia kabila lake yeye ni Mkikuyu. Alafu tunabadilisha mitabendi kiasi, tunaenda kwa huyu mhusika ambaye anafahamika kama Saida. Saida jina lake halisi anafahamika kama Kate Damaris, na yeye anazaliwa kule eneo la Nyanza na kabila lake yeye ni Mluo, ama tunaweza sema tu yeye ni Mjaluo, hivyo inakuwa vyema kabisa. Alafu kisha pia tuko na daktari mwenyewe ambaye ni Dr. Robert, na Dr. Robert tunaona kwamba pale kwenye kipindi mambo mengi sana yanazidi kuzunguka kwake, yani yeye ako pale at the center stage ya mambo mengi ambayo yanaweza kufanyika kwenye kipindi, na jina lake halisi anafahamika kama David Ojwang, na pia ni mzaliwa wa kule eneo la Nyanza na kabila lake yeye ni Mluo. Alafu pia tuna Beka ambaye ni kijana barubaru ambaye anaigiza pale kwenye kipindi hiki, na tunaona kwamba jina lake halisi anafahamika kama Beka Ruga, na pia anaweza kutokea eneo la Pwani kule na kabila lake yeye ni Mijikenda. Na wacha sasa tuweze kukuja pia kwa girl child. Tuko na mwanadada mwigizaji ambaye anafahamika kama Nura, na tunaona kwamba Nura jina lake halisi, jina lake kamili anafahamika kama Nura Yusuf, na yeye pia ameweza kuzaliwa, ameweza kulelewa, ameweza kubobea eneo lile la Pwani na kabila lake yeye ni Mijikenda. Alafu pia tunaweza kurejea kwa boy child, na hapa kwa boy child tuko na kijana wetu pia ambaye anafahamika kama Bryson, na jina lake kamili anafahamika kama Gibson Hausa. Na tunapozungumzia jina Hausa, basi wengi mweza kusikia jina hili mahali kwingi, lakini Gibson Hausa ambaye anafahamika kama Bryson pia yeye amezaliwa kule tu eneo la Pwani na kabila lake basi ni Mijikenda. Na kwa hivyo inamaanisha kwamba kwenye kipindi hiki basi tunaona kwamba kabila la Mijikenda ama hao wa Mijikenda pia tunaona kwamba wako wengi hapa kwenye kipindi, na basi pia inaweza tu kukupa taswira kamili ya kipindi, ina zile maudhui ama kuna Ule mtindo wa uigizaji wa pwani. Kwa hivyo Kiswahili kimeweza kubobea sana hapa kwenye kipindi. Wacha tuachane na hayo kwa sasa na tuendelee basi, na tuko pia na mwigizaji mwingine ambaye anafahamika kama Jemima na jina lake halisi anafahamika kama Gloria Nyaboke Mora. Bas, na kwa hivyo inamaanisha kwamba all the way from Nyanza region kule eneo la Abagusiland, na kwa hivyo Jemima kabila lake yeye ni Mkisii na anaigiza pale kwenye kipindi. Alafu tunaweza kurejea kwa kijana barobaro ambaye anafahamika kama Chris ambaye ni mwigizaji pia wa kipindi cha Ayana na jina lake kamili anafahamika kama David Kariuki, mzaliwa wa eneo la kati kule Central Province, na ina maana kwamba yeye ameweza kuzaliwa kule, na si kwamba tu ameweza kuzaliwa kule kaunti ya Murang'a, lakini pia ina maana kwamba yeye ni Mkikuyu na yeye ni Mkikuyu bila shaka. Na tunaweza kuzungumzia wahusika wengine ambao wamesalia tunapoelekea kumaliza. Mhusika anayefuata kwa sasa anafahamika kama Bobo, na Bobo pia anaigiza pale kwenye Ayana na jina lake kamili anafahamika kama Juma Shibe, na Juma Shibe pia ameweza kuzaliwa na kulelewa eneo la Pwani kule ambako amekuwa na hata kuweza kukuza talanta yake ya uigizaji ni kule tu, na kabila lake yeye pia ni Mijikenda. Alafu finally tuko na mwigizaji huyu ambaye ndio mchanga zaidi kwenye kipindi hiki ama kwenye telenovela hii ya Ayana ambaye anafahamika kama Ivy. Na Ivy jina lake halisi anafahamika kama Ella Imani. Na huyu Ivy tunaona kwamba tunaambiwa kwamba kabila ya Ivy yeye ni Mkikuyu lakini ni half caste. Wengine wanasema kwamba ni half caste, maanake pia yeye ni Kikuyu versus Taita, ni half caste ya Kikuyu na Taita, na pia ameweza kulelewa pia kule eneo pia la Pwani. Kwa hivyo ni waigizaji tu hawa ambao wanaigiza kwenye telenovela ya Ayana, na nimeona ni mbashara kabisa niweze kuandalia makala haya ili pia muweze kujua makabila ya waigizaji hawa, muweze kujua wamezaliwa wapi na tribe zao basi pia ni zipi. Na kama kawaida, kabla sijaweza kuondoka hapa kwenye account hii, na kuomba kwa moyo mkunjufu hakikishe kwamba unaweza kubonyeza kidude cha subscription button hapa, na pia uweze kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi ama sawia na hizi, basi unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Nafahamika kama Director Dusey na nimetoka.